Songe mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Shehe Ponda kaza mwendo, chama chetu tusonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma, kurudi nyuma. Shehe Ponda kaza mwendo, chama.
Sheikh Ponda Issa Ponda, leo nimejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Lengo hasa ni kuhakikisha tunapata utawala wa sheria na uchaguzi huru na wa haki. Wananchi wenzangu, nimeona umuhimu wa kuunga mkono operation ya ACT Wazalendo Linda Demokrasia, operation ambayo inalenga kurejesha haki, uwazi na usawa katika michakato ya uchaguzi nchini kwetu Tanzania. Kwa muktadha huo, natoa wito kwa vijana, wanawake, wazee na viongozi wa dini kuungana katika uwanja wa mapambano ya kudai haki mbalimbali zikiwemo za kisiasa, kama vile kuhakikisha kura zetu zinahesabiwa kwa haki ili tupate viongozi wanaowakilisha matakwa ya wananchi. Mimi naamini amani ya kweli haiwezi kustawi pale ambapo kura zinaibwa, sauti za wananchi zinakandamizwa na sheria zinatumika kuwanyamazisha wale wanaosema ukweli. Taifa lolote linastahili kuongozwa kwa misingi ya sheria, ambapo kila mtu bila kujali cheo chake, dini yake au kabila lake yuko chini ya sheria. Shuhudia nyumba za ibada, makanisa, misikiti zinavamiwa na vyombo vya dola na kufungwa. Tumeshuhudia raia wakitekwa na watu wasiojulikana na wengine kuuliwa bila ya kupata ulinzi wa dola na utetezi wa bunge. Uzalendo unatutaka tupinge mifumo kandamizi na isiyowajibika na kuhakikisha kuwa sheria zinalinda haki mbalimbali za wananchi. Mwaka 1964 mataifa yetu mawili Tanganyika na Zanzibar yaliingia makubaliano ya kuunda serikali ya muungano. Makubaliano yalikuwa Tanganyika itasarenda baadhi ya mamlaka zake na Zanzibar itafanya hivyo. Zile mamlaka zilizotolewa na kila upande ndizo zitakazotumika kuunda serikali ya muungano, na Tanganyika na Zanzibar kila moja zinabaki hai na mamlaka zake. Lakini leo tunashuhudia muungano wa serikali mama ya Zanzibar na mtoto wake serikali ya muungano, lakini mzazi mwingine ambaye ni Tanganyika hajulikani alipo. Ndio maana wataalamu wote wanasema ili Tanzania ikwamuke katika matatizo mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi, kisiasa, sheria na kijamii, lazima ipate katiba mpya inayorejesha serikali ya Tanganyika. Tume ya Jaji Kisanga imesema hivyo, tume ya Jaji Nyalali imesema hivyo, tume ya Jaji Warioba nayo pia imesema hivyo hivyo. Moja ya malengo yangu makubwa ya kuchukua kadi ya chama cha siasa ni kujiimarisha kisheria ili kupata jukwaa la kuwaelimisha wananchi wajue ajenda kuu ya taifa letu, katiba mpya, na vile vile kuhamasisha wapiganie mambo ya msingi katika taifa lao. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mapambano ya kudai haki si ya mtu mmoja wala ya chama kimoja, bali yanahitaji umoja wa wapigania haki wote, wale walioko katika vyama vya siasa, viongozi wa dini na kila Mtanzania anayejali mustakabali wa taifa letu. La mwisho ambalo ni muhimu ni viongozi wa dini kushiriki siasa. Uwepo wao katika vyombo vya maamuzi ni jambo muhimu sana. Uwepo wao katika vyombo vya maamuzi utalinda maadili ya utu na taifa na kuzuia ufisadi wa namna mbalimbali unaoendelea katika mamlaka zetu.
Swala la katiba mpya, hiyo ndio ajenda kuu, na ndio maana mimi nimeamua kuchukua fursa hizi za sababu leo hii ninapochukua kadi ya chama, maana yake ninaongeza uwezo. Ni kiongozi wa dini na uwezo mkubwa na watu wengi, lakini eneo hili pia ilikuwa ninaweza kufika mahala nikakwama kufanya kazi kwa sababu ni eneo ambalo pia lina taratibu zake. Lakini leo hii, kuanzia leo hii nina uwezo sasa wa kufanya kazi kupitia eneo hili. Leo hii kwa kuchukua kadi ya kisiasa inaniunganisha na watu kama kina Peter Madeleka, inaniunganisha na watu wengine chungu mzima ambao sasa tukiunganisha nguvu tunaweza kabisa kuleta mabadiliko ya mfumo wa sheria nchini kwetu. Kwa ndugu zangu, mimi nimeamua kujiunga kwenye chama cha ACT Wazalendo sio kwa sababu tu za kisiasa. Mimi nimeamua kujiunga kwa sababu nikiamini kwamba katika jukwaa hili ule uhuru wa kufanya zile harakati za kupambania haki za wanadamu unapatikana katika ACT Wazalendo. Kwa hiyo naomba mnipokee katika sura hiyo, kwa maana kwamba sikuja katika masuala ya siasa tu za bla bla. Mimi nimekuja ili tushirikiane bana kufanyia maslahi ya wananchi.
Ninayo furaha kwa niaba ya chama kumpokea ili aendelee na harakati zake kupigania haki akiwa ndani ya ACT Wazalendo. Napenda kuchukua fursa hii kama kiongozi wa chama kusema mambo mawili makubwa. Kwanza, tunakushukuru Sheikh Ponda kwa heshima kubwa uliokipa chama chetu. Tumesikia historia yako kwa uchache, lakini kila walivyokuwa wanaendelea kusimulia imeturudisha wale waliokuwepo na wale waliosikia kwenye harakati za mapambano ya kutafuta haki na usawa katika nchi yetu. Ni imani yangu kuwa kuingia kwako katika chama chetu kutasaidia kuongeza nguvu kwenye kampeni yetu ya kupigia haki na kuitetea demokrasia. Katika kampeni mahususi tunayoiendeleza ya Operesheni Linda Demokrasia.